Tuna vita za kila aina kwenye maisha tunaishi dunia leo. Tunao maadui ambao hawataki tusimame hata kidogo, hawataki tufanikiwe hata kidogo. Wao wamekaa, kazi yao ni kuhakikisha wanatushusha.
Safari yoyote ya mafanikio ni mashindano. Kwa nini safari yote ya maisha ni mashindano? Nisikilize kwa makini.
Iwe wewe ni mfanyabiashara au ni mkulima, hayupo anayetaka wewe umzidi. Kila mtu anapambana ili akuzidi wewe.
Sikilize kwa makini.
Kwenye biashara ile uliyo nayo, kuna mtu anapambana akuzidi wewe. Kuna mtu yuko anapambana leo hii sasa hivi anasema nitapambana kuhakikisha huyu mtu afanikiwi. Maisha ni vita, maisha ni mchakato, maisha ni kupambana. Maisha hayahitaji ulele mama. Sikiliza nikwambie, maisha hayataki kubembelezana. Maisha yanataka kwenda mchaka mchaka. Maisha yanataka kwenda spidi spidi. Sikiliza kwa makini. Leo hii unapambana na watu
usiowaona na unaowaona.
Nguvu ulionayo hiyo ndio inaamua ufanikiweje. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa hivi tulipo, ufalme wa Mungu haupatikani kirahisi, unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanauteka, wenye nguvu ndio wanafanikiwa. Ibada hii ya leo tunahitaji nguvu za Mungu, tunahitaji nguvu zitakazotusaidia kufanikiwa. Ibada hii tunahitaji kupokea nguvu zitakazotusaidia dhidi ya maadui tulio nao. Ibada hii tunahitaji kupata nguvu itakayotusaidia kufikia hatima zetu.